Anavyodhani ama vile anavyofikiria. Maanake huyu mtu ni mtu ambaye anaomba, ni mtu ambaye anakula chakula kipo, ako strong katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo adui akitaka kuja kumshambulia lazima ajipange naye tena. Na huyu mtu kama ataendelea kukula kama vile inavyompasa kwa masaa, kwa wakati unaofaa, basi ina maana kwamba adui hatawahi weza mtu huyu. Haleluya! Kwa hivyo ambia jirani, lazima tutaomba. Ambia jirani, lazima tutaomba. Sema nitaomba. Sema nitaomba. Sema nitaomba. Mwambie sijaomba bado. Haleluya. Unajua kuna wakati tulikuwa tunaomba mpaka hii sauti unasikia nikiongea na sauti inafunga. Watu wakikuangalia Belia, si wewe peke yako. Watu wakikuangalia unasikia unaongea. Nilikuwa nasema watu wanasema unajifanya. Si kujifanya, ni kupasuka, unaamua kupasuka. Hiyo sauti uliyozaliwa nayo lazima iondoke. Bwana asifiwe sana. Atili Mungu akupatie sauti nyingine. Bwana asifiwe. Eva ninauma adiambo diambo odiambo ama adiambo. Lazima uombe hiyo sauti ya nyuki iondoke. Sauti ije tofauti na ile yenye unakuwa nayo. Haleluya. Lakini Bwana asifiwe. Sema hapo amen. Kasauti bado kajanenepa vizuri. Kasauti bado. Haleluya. Nataka uombe ajili kama uko ndani ya nyumba, mzee hayuko, wewe ni mama, mzee ameenda safari, lakini unapokaa ndani, mtu akitembea nje anadhani kwamba huyo mwanaume hajaenda mahali. Nilikutana naye nikafikiria ameenda, kumbe hakuenda, ako ndani ya hii nyumba. Huyo mwanaume hayuko, ni mwanamke ako hapo ndani na watoto, lakini sauti yenye inatoka hapo si ya mwanamke. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ambia jirani, nitaomba mpaka vitu vibadilike. Sitaki kuwa mtu wa kawaida, nataka kuwa mtu tofauti. Haleluya. Itatokea mtu wa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya matokeo yenye yatatokea ndani yako. Matokeo yatakayotokea ndani yako yatadhihirisha ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Wewe ni mtu wa namna gani? Kwa hivyo nataka tuendelee. Biblia inasema katika 1 Samuel chapter 1 verses 12 Kiingereza. Na leo runinga zilinyamaza. TV. Anderson, TV wamekataa. Ni sawa, TV si ni wetu. Sisi ndio tulinunua. Na tena tunaweza weka chini tupasue. Na tena tunaweza iongelesha na ikafanya. Haleluya.
1 Samuel 1:27.
1:12 peke yake, please.
1:12. The Bible says, as she continued praying before the Lord, Eli observed her mouth.
Biblia inasema alipokuwa akiendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Hana alipokuwa anaendelea kuomba, Eli ambaye ni kuhani ama mchungaji ama nabii aliyekuwa katika nyumba ya Mungu akilinda na kuitunza, aliyekuwa mahala pale kwa sababu ya kuangalia kundi la Mungu ama kuchunga na kulinda madhabahu. Wakati alipokuwa ako pale akamwona huyu mwanamke. Hiyo siku Hana alikuja Kuendelea ilimsababisha kuhani lazima aondoke aende achunguze kinachoendelea. Bwana asifiwe sana. Maombi, mtu unapoomba unahitaji nabii karibu na wewe, unahitaji kuwa na mtu wa Mungu atakayeangalia kile ambacho unafanya. Unahitaji kuwa mtu ambaye utakuwa chini ya uangalizi, ya kwamba ukapewe njia ama ukaulize maswali ama ukaelekezwe kile ambacho unafaa kukifanya katika maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Eli alienda kuangalia. Biblia inasema kwamba alipokuwa akiendelea kumwomba Bwana, Eli alichunguza kinywa chake. Mimi wakati ambapo tulijazwa na Holy Spirit ya kuongea kwa lugha, kwa umbali nilikuwa nasikia mtu akiendelea akiniambia endelea, endelea, endelea. Na mwenye alikuwa ananiambia alikuwa anaitwa Ann. Na Ann alikuwa anafanya kazi ni intercessor wenye walikuwa waaposto wetu ambaye tulimzika. Tulienda na wakina nani? Ule aposto wetu tulizika huko Shianda. Tulienda na wewe. Kwa hivyo walikuwa anakujanga kama mtumishi wa Mungu anakuja mbele, anakuja, hao walikuwa wanatangulishwa kuja mbele. Walikuwa wanakuja mbele wawili, Hana na huyu mwingine. Mwingine jina limeenda wapi? Kwa hivyo walikuwa wanakuja kwanza kwa kanisa kama hili letu, washikane na intercessor wenye wako hapa, wafanye maombi ya fasting kama 3 days. Na ufahamu kwamba mahali penye wametoka wamekuwa kwa maombi. Kwa hivyo siku yenye walikuja tukakuwa na revival ya 1 week. Tukimalizia wakasema kwamba kuna kesha kwa nyumba ya Sister Rebecca. Hii kukuwa kanisani, ilikuwa kwa nyumba ya Rebecca. Kwa hivyo tukaenda kwa nyumba ya Rebecca na Vincent, hapo ndio tulienda kufanyia kesha. So mtu wa Mungu akahubiri. Tume alipomaliza kuhubiri na akasema nataka watu ambao wanataka kujazwa na Holy Spirit, kwa sababu alihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Na tukasonga mbele, tulikuwa wadada watano na wengine si ambao siwezi jua, lakini kuna wale ambao nilifahamu. Kwa hivyo wakati ambapo alianza kuomba na akapuliza pumzi na watu tukaanza kuongea. Kwa hivyo nilikuwa nasikia kwa mbali, endelea, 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 endelea kuongea. Alikuwa anasikiliza, ananifuatilia, aelewe naongea nini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio kitu ambacho Eli alifanya wakati Hana anaomba, alienda kuchunguza kinywa chake. Ninaamini alikuwa na haja aweze kusikiliza yale maneno huyu mwanamke anaomba raundi hii, yale maneno huyu mwanamke anafanya, yale maneno huyu mwanamke aliyo nayo ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hivyo Eli alienda kuchunguza kinywa cha Hana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu tumepagawa, kuna watu tumeingiwa na mapepo, tumeingiwa na maroho, kwa sababu wakati umeomba haujakuwa chini ya uangalizi, haujakuwa chini ya mtu atakayechunga kile ambacho unafanya. Kwa hivyo maombi ni mazuri, omba, lakini penda wakati unaomba angalau kuwa na mtu karibu anayeweza kufahamu kile ambacho unakifanya. Haleluya. Penda kuwa na mtu karibu ambaye anaweza kukuelekeza. Watu wengine wanapenda kuomba maombi marefu na hatuna mistari ya Biblia. Na pengine maisha yako si masafi. Hapo roho wa shetani atakuingia haraka. Wewe umefanya dhambi, kuna vitu umefanya, haujakaa chini moyo wako ukajitambua, ukajitoa nje. Sasa wewe unaenda kwa maombi ya muda mrefu. Unaingia maombi ya muda mrefu na uko peke yako, na umejifungia ndani ya nyumba na hautaki kukula, na hauna mtu ambaye atakukochi, hauna mtu ambaye atakuchungulia, hauna mtu ambaye atakuja kuchunguza kile ambacho unafanya. Tunapigiwa simu, naambiwa ndio huyo anakimbia uchi, ameremshia Maombi. Haleluya. Usifikirie tunafundisha vitu ovyo ama nafundisha vitu hakuna. Watu wamejitolea na watu wanafanya maombi. Na hakuna siku wamekuja kufanya maombi kama siko. Wanafanya maombi nikiwa. Kuna wakati wanakuja kama mimi siko hapa nje, mchungaji yuko hapa. Kama tuko hapa nje tunajua kwamba kuna mtu amekuja. So tukisikia nduru yoyote inalia hapa kanisani, lazima tuje tuangalie nini kinatendeka. Bwana asifiwe sana. Kumaanisha tunajua masaa yao na tumejua masiku ambao wanakuja. Amen. Na tuna make sure kabla wakuje hapa, sisi wenyewe tunatangulia hapa asubuhi. Tukuje tufungue kanisa. Tuje tuamushe Mungu kwa madhabahu haya. Tuongee na Mungu. Tukishaongea na Mungu basi tunaasha mataa, tunazima za kuzima, tunaachia milango, tunaambia Bwana endelea, moto wako uendelee kuwaka. Wanakuja kuingia kwa moto ambao umeendelea kuwaka. Haleluya. Kwa hivyo Eli alienda kuchunguza aone nini chenye huyu mwanamke anakifanya. Biblia inasema kwamba Hana alikuwa akimuomba moyoni mwake, mdomo wake ulikuwa ukicheza cheza, lakini sauti yake haikusikika. Hana alikuwa akimuomba Bwana. Kuna time nyingine naweza kuja maombi na shindwa kuomba kwa sauti. Si kwamba ni kujifanya, lakini umekuja lakini maombi ya kutoka nje hamna. Lakini ndani kumepasuka. Ndani kumepasuka vikali sana. Mtu anaona tu na machozi inatoka. Na machozi inatoka na unalia kwa uchungu na yaani una kile machozi yakitoka na vile umekunja uso inaonyesha huyu mtu ako kwa maombi na hayuko hapa. Hiyo ndio kitu ambacho Hana alifanya. Unapoingia maombi, Biblia inasema mahali ya kwamba ingia ndani ya nyumba yako na ufunge mlango na usali kwenye siri, Baba yako aonaye sirini atakujibu kwa wazi. Haleluya. Unapoomba si kwamba ni mahali kwingine ufunge mlango. Mlango unaofunga ni vitu nyingine unafungia nje. Then unaingia in the spirit. Ina maana unapofanya maombi, ingia ndani ya Roho wa Bwana. Usifanye maombi nje ya mwili. Usifanye maombi na watu wengine. Sometimes wacha kufanya maombi na watu wengine. Communicate in yourself na Mungu wako. Mwambie Jehova ya kwamba niko hapa Adonai. Jehova, leo nimekuja, lakini ndani ya roho ndio kuna miminika. Vitu vinapasuka, mambo yanaharibika, ndani kumechafuka, vitu vinaondoka ndani ya spirit. Ndio maana Mungu anasema anawatafuta waabuduo halisi, watu ambao watafanya nini? Watamwabudu katika roho na kweli. Pia Mungu anatafuta watu ambao wataomba ndani ya roho. Watu wataomba ndani ya roho. Yesu alienda kuomba na wanafunzi wake. Alipokuwa anaingia ndani ya roho, anakumbuka kuna watu hawajaenda pamoja nami ndani ya spirit. Anakuja anawachunguza, anawaambia mungeliweza kuomba, hamungeliweza kukesha hata lisali moja tu pamoja nami. Kwa nini? Watu hao wameenda na yeye maombi, lakini hawako ndani ya roho yake. Yeye ako ndani ya roho, lakini hao watu, wanafunzi hao watatu, hawako ndani ya roho. Kwa hivyo unapofanya maombi, penda kuingia ndani ya roho. Ndani ya roho. Maombi ya rohoni yanapasua vitu. Maombi ya rohoni yanabadilisha vitu. Maombi ya Wengine wanafanyanga, wengine siku hizi mnakuja tu kanisani kufanya mkaombea. Leo unafungua macho unaangalia watu watatu. Unafungua macho unachungulia, unaendelea. Ingia ndani ya maombi. Ingia ndani ya maombi na unataka chochote kifanyike. Kama kitafanyika ni sawa, hata nikianguka ni sawa, nikiokotwamo ni sawa, nikishikwamo na roho ni sawa. Leo niko ndani ya maombi hapa, nitaomba mpaka kitu kibadilike. Haleluya. Unaomba mpaka unaona watu wanatoka mbio. Nafunga macho pale, naomba mpaka naona wazee na vifua vitupu wamekonda, wanatoka mbio. Nikija kuuliza naambiwa kwamba hao wazee ni wale watu ambao wanakulanga watu kwenye familia, hawana chakula, wanataka damu na chakula. Kwa hivyo wakati unaomba wanashangaa watakula wapi, wanatoka mbio kwa misitu, wanahama. Umeingia maombi ya rohoni, umeenda umesafiri, watu wanaona, hata mwenyewe unajisahau, unajiacha. Hana alikuwa ameingia maombi ya rohoni, alikuwa amejiacha, anaendea muujiza wake. Kuna vitu lazima ukitaka kuvipata, lazima utaingia maombi ya rohoni, uendee vitu. Huku nje hautaongea huenda, lakini ndani ya roho kuna vitu unaongea kule. Kuna watu umeharas kule, kuna watu umekamata kule, kuna vitu unafanya kule, kuna vita unapigana kule. Ana alifanya hii maombi na mwishowe tutaona matokeo yake. Hakubaki mwanamke yule ambaye alifahamika kama vile alivyokuwa tasa. Miujiza yake ilitokea. Kila alichokuwa anahitaji kilitokea. Hauwezi fanya maombi ya rohoni na ukuje bure. Hauwezi fanya maombi ya rohoni na urejee duniani bure. Hapana. Maombi ya rohoni ya Hana alifanya ni maombi ya kwenda mbinguni, si maombi ya kukaa hapa duniani. Ni maombi ya kuacha hii mwili ya kawaida duniani na uhame uende mbinguni mahali kiti cha enzi cha Yesu kiko. Ya kwamba mwambie Bwana, nimekuja kitini pako. Wacha hii mambo tunaimba peke yake kitini pa enzi ya Bwana. Bwana tumekuja. Na bado tuko hapa duniani, hata hujaanza kufurahi bado. Bado uko tu hapa unaangalia hii speaker. Unaomba mpaka unajisahau kuna speaker, kuna madhabahu, kuna stairs. Mahali utaanguka hutaki kujua. Kuna wakati tulifanyiwa deliverance kama tuko Kilingili, tulikuwa watu wengi tumepanga malaini hivi. Matatu hivi, laini kwenda rudi laini. Tukawa tumepanga laini. Baada ya kuanguka nilisikia watu waliniangukia miguu. Nikafanya kwa sababu sikuwa network imeenda mbali, nikasikia miguu inauma huko. Siku ya pili nilipokuja tukaingia maombi, nikakasirika, nikasema sitatoka hapa nikiumwa na miguu. Leo natoka hapa nikiwa vizuri. Siku wakati nilifanya maombi watu kuamka, napata watu wanaamka juu yangu. Sikuwahi sikia chochote. Haleluya. Maombi ya rohoni, Floisi ndio huyo. Na huyo ndugu anatembeanga hapa pro. Mimba karibu inaenda kuzaliwa. Floisi anaomba na anaanguka mbele na anaangukia mimba yake. Wacheni ushenzi. Ati unaanza niko mimba. Sasa ninalea mimba. Wewe ndio unalea mimba. Lea. Utazaa gaidi kama wewe. Floisi aliangukia mimba na mbele pa na akalalia. Na unajua sasa balance hakuna. Ni kama vile gari letu wote tulikuwa tunafikanga kwa bumps kubwa. Ikishapita miguu ya mbele hapa katikati inakuwa na ina balance. Nyuma inaweza fanya hivi, mbele inaweza fanya na haiwezi enda. Unakanyaga mafuta kanafanya nini, magurudumu zinazunguka lakini haiwezi enda. Kwa hivyo ina maana kwamba huyu dada alipoanguka alilalia mtoto na akaya akakuwa tu pale. Lakini kuamka tukashangaa, hatukuona dalili ya mtu ana bleed. Ati mtu sijui ana tatizo, sijui mgongo, sijui kumeendaje. Tukasubiri mtoto azaliwe. Alitoka wote. Haleluya. Maombi kanisa, mahali tumefika manabii kwenye nyumba ya Bwana, lazima tutaomba maombi ya rohoni. Kama kuna vitu ambavyo Mungu anataka tukavione, afungue macho yetu ya rohoni, lazima nasi tutaingia maombi ya rohoni hapa duniani. Tukatae, tumwambie Bwana, nataka vitu vya mbinguni. Bwana, nataka unionyeshe, nataka Wengine hatuna hiyo gift na tunaenda kuzichukua tu hizo vipawa na tunaenda kutumia. Cha kutuletea ati wewe ndio nabii. Masaa yako ya kuomba, masaa yako ya kuingia rohoni ni saa ngapi? Masaa yako ya kuongea na Bwana, kuchukua vitu vilivyo juu na ukiletea watu hapa ni saa ngapi? Unaingia ulimwengu wa rohoni saa ngapi? Unachunguzwa saa ngapi? Unaangaliwa kile unafanya saa ngapi? Hauwezi kuwa katika vitu vya rohoni lakini hauna nafasi na Mungu. Lazima uwe na nafasi na Mungu. Kama kuna mtu ako very special ni Mungu. Mungu lazima uwe na yeye na nafasi. Anatakanga mahali penye kuko very silent. Sometimes nikwambia kwamba hawezi akajibu wakati uko pamoja hivi, lakini unapokuwa mahali pasiri sasa, kinywa chako ndio kinacheza, hapo ndio Mungu sasa yuko. Wengine tunaomba kwa sababu tuko katikati ya umati ya watu, lakini tukishawachana hapa hata maombi ya wengine hawaombi. Kata rusa kunaanza mkanisa fukama. Lakini Yesu ni mkanisa handisha roho ya ameenda rohoni. Wewe unacheza wewe. Ulimwengu wa rohoni ndio hatari. Na kama utaingia ulimwengu wa rohoni na uende na una mambo mengine, ukitoka huko unatuletea vitu vingine, unatuletea vitu vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Eli akachunguza kinywa chake. Inasema Hana alikuwa akiomba moyoni, moyoni, in the spirit. Mashaka bazaya reka bazata. Sasa hiyo maneno yote anaongea ndani. Yaani ndani ya roho mnaujua. Ndani ya roho, kwa sababu ndani ya roho ya mwanadamu ndio kunakotoka uchawi. Ndani ya roho ya mwanadamu ndio kunakotoka uganga. Ndani ya roho ya mwanadamu ndio kunakotoka ushirikina, ndio kunakotoka mawazo mabaya. Kwa hivyo kuna vitu lazima uingie ndani ya roho ndio ukutane vitu vilivyo ndani ya roho ya yule mwingine. Hapa ina maana kwamba mtu aliyekuwa ameshika ama ile roho iliyokuwa imemkalia ilikuwa inabidi lazima aingie ndani ya roho ndiye akutane na ile roho, apigane naye, ndiye akuje na muujiza. Kwa hivyo Hana ilibidi afunge macho, aconcentrate, afocus, angoje Mungu, atulie, amwambie Mungu kwamba niko hapa. Na Mungu, kama hautakuja leo, sioni kama kuna siku nyingine. Mara mingi nimekuja, lakini hii ni spesheli. Bwana, nimekuja. Haleluya. Kwa hiyo Hana alikuwa anaomba ndani ya rohoni, na mdomo wake maandiko nasema kwamba ulikuwa unacheza cheza. Nataka tutafute mahali. Leo ni siku ya nani? Biblia inasema kitabu cha Genesis chapter 8, Mwanzo 8, Genesis 8, Mwanzo 8 mstari wa 21. Genesis 8 verse 21. Biblia yangu ya Kiswahili inasema Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza, naye akasema moyoni mwake, kamwe sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu, hata ingawa mwelekeo wa moyo wake ni mbaya tangu ujana, kamwe sitaangamiza tena viumbe hai vyote kama nilivyofanya.
Wakati ambapo ameangamiza dunia na dhoruba ya maji, mvua imenyesha, amemwacha Nuhu. Mungu wakati Nuhu anatoka kwenye safina, anachukua baadhi ya wale wanyama ambaye alikuwa ameingia nao kwenye safina, akafanya sadaka, dhabihu kwa madhabahu ili amwinulie Mungu sadaka. Hapo maandiko yanasema kwamba Bwana akasikia harufu nzuri ya kupendeza. Akiwa wapi? Akiwa mbinguni. Mtu ambaye alimwacha akamwokoa yeye na nyumba yake. Wakati ambapo anatoa sadaka Nuhu, Mungu anasikiliza ile harufu nzuri inayotoka kwenye ardhi. Biblia inasema naye akasema moyoni mwake, Mungu mwenyewe, kumaanisha hakuongea kwa sauti, Mungu aliongea kutoka moyoni mwake. Tumemwona Hana anafanya maombi ya moyoni mwake, anafanya maombi ya moyoni mwake, anayamwaga mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu akasema yeye mwenyewe moyoni mwake kwamba kamwe sitalaani tena ardhi kwa sababu ya mwanadamu. Shinenamera shiarohanta, sitalaani tena, sitalaani nchi, sitalaani dunia, sitalaani ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu. Maanake mwanadamu amesababisha nimeangamiza kila kitu nilicho nacho. Mungu anasema kutoka ndani ya rohoni mwake, ndani ya moyo wake. Maombi ya moyoni ama ya rohoni yanakutana na Mungu. Maombi ya rohoni ama ya moyoni yanakutana na Mungu. Maana Mungu mwenyewe anasema ndani ya moyo wake. Kwa hivyo unapofanya maombi, hii ni jambo la kibinafsi wewe na Mungu. Maombi ya moyoni ama ya rohoni ni maombi ya kibinafsi. Kuna mambo mengine ya kibinafsi ambayo siwezi nikakwambia hata unipeleke wapi. Kuna mambo mengine huyu mume ambaye unaona nakaa naye hapo kwa hii nyumba ama mwenye unaishi na yeye kwako, huwezi mwambia, maana ukimwambia kuna siku ni mwanadamu na kukanuka, atakwambia ulikuwa ndivyo ndio mlikuwa mnafanya. Ndivyo ni mambo yana. Sasa ukimwangalia ukijua hivyo anakuambia kuna vitu zingine huwezi mwambia. Messi, kuna mambo utaambia landlady, kuna siku atakugeuka mpaka utashangaa kumbe nilikuwa najifunga. Lakini wakati unakuja mbele za Mungu kwa madhabahu hapa, kuna mambo ya sirini ya ndani ya roho ya kifua chako. Hapa unararuka mbele za Bwana ndani ya roho, unamwambia Mungu, ni mimi nilifanya hii. Pengine hujawahi mwambia uliua. Na kuna mambo mengine hatuambiangi wanaume, lakini nikikuta nabii mwingine mahali naenda namwambia. Kwa nini? Panganga ya wanaume saa zingine mnatuudingi. Ni vile huwa hatutaki kuongea, lakini wanaume saa zingine mna udingi wa hawa wamama. Mnaongeanga mambo mengine, unaishi na mwanamke na unakaa kwake ni kama ni simba. Wewe ndio kasimba, si ndio? Unanguruma, unatafuta wa kumeza. Mwanaume anaweza ambia mwanamke jambo lingine mpaka umshangae. Niliongea tu, nilimwambia tulikuwa tunavaanga skati, tunazikata, tunazikata, tunazikata. Alafu ikifika usiku tunashikana tunaanza kukimbia tukifanya kama uchawi. Kumbe fulani alikuwa ananifundisha uchawi. Sasa siku nyingine mtakuwa mnakaa mlikuwa mnapiga story. Ile mambo ulimpigia tu story iliisha. Sasa tunataka kuenda kukata skati uende ufanye vile mlikuwa mnajifunza uchawi, hiyo uchawi ilikuingia. Sasa unashangaa. Mwane. Nilifanya makosa. Nilimwambia hapo tu. Sasa inafanya mambo mengine tunakufa naye. Kuna mambo Hana alikuwa anakufa na mambo mengine asimwambie Elikana. Lakini alipoenda akafika mbele za Mungu, haya mambo aliamua kumwambia Mungu. Aliamua kumwambia Mungu. Mungu, mimi hii hali sitaki, nimechoka na hii hali. Bwana niokoe, nisaidie, nifanye kuwa kama mwanamke mwingine wa kawaida. Kuna mambo mengine alikuwa anakufa tu naye. Elikana akigawa sadaka anachekea hapo, hey, my husband, yangu iko wapi my dear? Anampea. Na siku hizi mna maswiti. Sweetie. Babe. Sasa juzi nimeona babe Afadhali mtoto unaweza mchapa na akarekebika, lakini babe atabebwa. Bwana asifiwe. Hana alikuwa na mambo. Kwa hivyo Mungu akajutia kwa kuokoa, kwa kuangamiza mwanadamu. Maana harufu yenye inatoka sasa kwa ule kiumbe aliyebaki, ile sadaka inakuja ni ya kuvutia mbele za Bwana. Mungu anafurahia, anasikia ile harufu inashuka. Bwana anasema sitafanya jambo hili tena, sitalaani ardhi tena kwa sababu ya mwanadamu. Maana ijapokuwa huyu mwanadamu tangu ujana wake matendo yake na kazi yake ni mbaya, lakini sitaangalia hiyo, nitaangalia kile ambacho mwanadamu anafanya. Kuna maana kwamba Mungu alikutana na dhabihu ya Nuhu, maana alitoa kutoka ndani. Alipoitoa hakuona ako peke yake, akawacha kutoa, aliona ako peke yake na akamhusisha Mungu kwa kile ambacho anafanya. Kwa hivyo Mungu akasikia harufu mpaka Mungu akajutia, akasema ole wangu, sitaangamiza tena mwanadamu kwa sababu matendo yake ni mabaya, nimejutia. Unapofanya maombi unagusa moyo wa Bwana, hapo unamiti Mungu ana tu ana, bamba tu bamba. Haleluya. Ni kama ule mwanamke ambaye aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12. Yeye alijipatia ndani ya moyo wake, alijiongelesha ndani ya moyo, maana sioni kama ana communicate na mtu, hakai na mtu yule mwanamke. Yeye ndiye alijua tabu yenye alikuwa nayo, alijua matabibu wenye ametembelea, alijua ile damu vile imemtoka, alijua vile mume wake amemwacha, alijua vile familia inamtushi, alijua vile hana rafiki. Aliposhikia Yesu huyo wa Nazareti anapita, huyo mwanamke akajisemea ndani ya moyo wake ya kwamba Yesu anafanya nini? Yesu anapita. Huyo mwanamke alijisemea ndani ya roho yake na akajiambia ndani ya moyo ya kwamba mimi nanuka, mimi nimeharibika, mimi sina mtu, nanyemelea. Na ufahamu kulikuwa pale na mabodyguard. Wakina Saimo walikuwa wamevaa miwani ya black, wanazunguka Pastor Tim. Lakini huyo mwanamke akasema sijali, hata nikifa wacha nife kama namfuata Yesu. Alijisemea ndani ya moyo na komiti ya ndani, akaenda akatafuta Yesu. Aliguza tu vazi, na Yesu pia rohoni akasikia kitu kinamtoka. Maombi ya rohoni yanafanya Mungu ageuke. Aulize ni nani aliyekuja, taarifa ya nani aliyefika, ni nani ambaye ananigusa, ni nani ambaye ananihitaji, ni nani huyo anatoa nguvu kwangu, nani huyo anaitana, ni nani huyo aliye na uchungu, ni nani huyo aliye na tatizo, huyu ni nani? Mungu unapoomba maombi ya rohoni, Bwana lazima ataonekana. Maombi ya rohoni lazima Mungu atakuja. Maombi ya rohoni lazima Bwana ataacha vitu zote zitasimama, atainuka. Ndio hapo nasikianga God arise, God arise, God arise. Utamwambia Bwana arise in the spirit. Wakati uko ndani ya maombi ya rohoni, hapo ndipo itamfanya Mungu kuamka, ainuke, aende ashughulike, aone ni nani huyu, ni wina. Maana hiyo nimekuambia ni ya binafsi, wewe na Mungu. Yaani unamsinduanga, inamchochea Mungu, inamtoa Mungu mahali alipo. Malaika wanainama, wanavua taji zao wakianguka wazee hao, lakini Mungu anawaambia ngoja. Mungu anatoa, anaangalie ni nani, ni nani huyu, nani nani leo huyu mtu kumekuwaje? Maombi ya rohoni ni ile maombi mtu umechoka, I'm tired. Maana ndani ya roho ndio mtu anajuaga uzito yenye amebeba. Ndani ya roho ndio mtu anajuaga kile ambacho amebeba. Kama ndani ya roho mtu amebeba uzito, ukimwangalia uso wake anaweza akakusmailia smile ya kudanganya, lakini ndani ya roho anajua kile amebeba. Kuna watu natembea na wao, tunakula na wao, tunakaa na wao, lakini ndani ya roho yao wanateseka, ndani ya roho yao wanaumia, ndani ya roho yao unaweza waona wako na mavazi, unaweza Lakini ndani ya roho wanalia, ndani ya roho wanaomboleza, ndani ya roho wanajutia. Kuwa makini sana na mtu ambaye unamuona amekaa ametulia, lakini haujui anachowaza. Moyo unaweza ukabeba vitu. Ndani ya moyo unaweza ukabeba vitu. Na ndio maana katika Mathayo 11:29 Yesu akasema, nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kajifunzeni kwangu, mimi ni mpole. Yesu ni mpole. Waambia wale ambao wanateseka na hali na mizigo 28 ya kwamba njooni kwangu wale mnaoteseka, nami nitawapumzisha. Yesu mwenyewe anajijua kwamba yeye ni mpole. Sometime mtu anaweza, unaweza ona mtu amedhofika, ama mtu amekaa mpweke, ama mtu amekaa peke yake, ama mtu aongei mambo mengi. Huyu mtu kupitia ndani ya roho haujui anaongea nini. Chani anaweza akakusalimia kwa mkono, akwambie mwana fulani, Mungu akubariki sana, Mungu akutende vema, mwalimu kuja mwana wa Yuni Wini Nyasaye akukase, lakini ndani ya roho anasema mwana wa Wini ndakhwiulira, ndakhwiulira. Nje anaweza kukuambia mambo mazuri, na wewe kama ndani ya roho yako unatembeanga umejiacha, ina maana kwamba mtu wa Mkristo natakana ndani ya roho yako utembeange kama uko sawa. Si mtu yeyote utamuona akusalimia na kutakia mazuri. Kuna nje anakutakia mazuri, lakini ndani hujui moyo unaongea nini. Hujui ndani ya moyo amekuwazia nini, anakufikiria nini, ni nini anakupangia. Ndani ya moyo ndio kuna kila kitu. Ndani ya moyo. Mtu aliye msafi unaona matunda yake yanatoka ndani ya moyo. Mtu aliye wa msamaha utamuona kutoka ndani ya moyo. Mtu aliye wa kupatiana utajua tu kutoka ndani ya moyo, maana hutamsikia hata siku moja. Anakupea na anasahau, anakuinua na anasahau, anakujengea nyumba na anasahau, anakununulia gari na anasahau, atakulipia school fees utamuona, utamsikia, atakuvalisha, atakununulia nguo, atakunyoa nywele, atakusuka nywele, atakufanya namna, lakini hutawahi msikia, maana alitoka ndani ya moyo. Lakini yule unamsikia barabara muonekani kwamba huyu mtu ndani ya roho alifanya, lakini ilikuwa ni kujifanya, hakukuwa anamaanisha anachofanya. Na ndio maana watu wengine leo hii tunapitia hali kwa sababu vitu vingi tunavifanya, lakini hatuvifanyi kutoka ndani. Navifanya tupendeze mtu, nipendeze kiongozi wa fellowship, nipendeze kiongozi wangu, nipendeze watu. Wacha kuja tu kujiconnect kwa altar kwa sababu watu wanajiconnect, toka ndani ya moyo. Wacha kuja maombi ya Friday kwa sababu watu wanakula meza ya Bwana. Hata meza ya Bwana yenyewe niliambiwa wachana na hiyo vitu. Na juisi ya mwisho Evandi alinunua na hata mwenyewe hajawahi kunywa, hata sijawahi toa karatasi, niliwacha. Niliambiwa kama watu wanakuja kukula wacha. Hakuna mtu, nataka nione mtu mwenye anataka maombi kutoka ndani ya moyo. Biscuit ilikuwa box mzima nimekula karibu namaliza. Mimi mwenyewe nakula. Nikishahubiri hivi, sasa nasikia njaa, nachota maji, nachukua hapo mbili, nafungua, naanza kutupa kwa mdomo na kunywa maji, alafu naanzia hapo story. Haleluya. Fanya vitu toka ndani ya moyo. Support maono kwa sababu ndani ya moyo, kupitia ndani roho yako na Mungu ina communicate namna gani? Mungu anakuambiaje? Unajisikiaje wewe mwenyewe? Ya kwamba nisipofanya juzi mimi, siku hizi mimi nikikaa chini afadhali hata niwache kila kitu, lakini Yesu asiniondoke. Maana Na ndio maana maandiko yanasema walio hai wanajua kwamba watakufa. Mimi nikikaa chini najiulizanga ndani ya moyo wangu, Yesu sasa ukikuja leo niko naye. Siku ingine ninajua tu kwamba Yesu ukija saa hii siendi. Naanza kutafuta vile natengeneza uhusiano wangu na Mungu. Nafanyaka kwa sababu gani? Moyo ndani ya moyoni mwangu. Spirit. Spirit. Kama umekosea unajua tu nimekosea. Watu, mtu akihubiri akasema kuna watu watatu huwezi wadanganya. Watu wangapi? Ya kwamba Mungu utamdanganya. Shetani kanakaa hapo kanakuchungulia hivi kanakuchezea, utamdanganya. Wewe mwenyewe unajua tu hapa siko poa, hapa nimepotea, huwezi jidanganya. Pengine unaweza nidanganya mimi, lakini huwezi danganya Mungu. Haleluya. Hauwezi mdanganya Mungu. Mwanamke huyu aliyoomba mbele za Mungu, mdomo yake inacheza cheza, maneno yake yasisikike. Hakukuwa anaongea kutoka nje, anaongea kutoka ndani. Nilikwambia Jumapili iliyopita kwamba kimwingiacho mtu akimtii unajisi, bali kimtokacho. Kwa hivyo huyu mwanamke alikuwa anadili na kilicho ndani ambacho kimekataa kutoka nje, watu wakione. Kuna vitu tumeficha, nikakwambia kwa kwamba vinatukula ndani, lazima uvitoe nje, lazima uvitoe nje. Pusi akitaka kupata amani, amekula kitu kisichokuwa sawa, lazima atakula nyasi aende atapike. Ndio utaona pusi yako na raha, atatapika hata kwa nyumba mpaka uchukue kifagio na kijiti ufukuze kwende. Lakini kumbe anatafuta kupona, kilicho ndani hakiko sawa. Hana alikuwa na dini na kilicho ndani, kikutana na mwenye ako ndani. Hapa Mungu sasa nataka kilicho ndani kitoke nje na kitoke na kitu. Mdomo ulikuwa unacheza tu. Nataka nikwambie, mtu muombezi, hata uambiwe mambo magani utaomba. Nataka niwasaidie mama mwenye mko hapa. Wacha kukaa mara mingi ati sijui mzee wangu alinifanya, sijui ati bwana yangu alinitusi, sijui ananionanga namna gani, sijui ananidharau, sijui ananifanya. Tula hivyo iwe. Toka hapo. Amos. Ambia watu watoke hapo. Tula mundu. Haleluya. Kama mmekosana, kosaneni. Kaa peke yako. Kama ni jambo la kuomba msamaha, msamaha ni jambo kidogo na ni jambo kubwa. Kidogo aje ukijiamua ya kwamba hizi vitu zote naweza nikaacha na nikatoka leo. Naambia mwenzako naomba msamaha, hata kama hujakosea, namwambia naomba msamaha, sijapenda kuwa tatizo kwako. Najua mimi kama bado ningali kichwa nilikuwa nasema wakanjonya kabona kukwasira kambele basi. Najua hiyo si kuomba msamaha. Nisamehe basi. Beria, hiyo si msamaha. Unanisikia wewe ndio kichwa ingine? Unanipata? Unanipata? Nitakuja mchana. Unanipata? Siku hizi lakini unaonaje? Tuongee, unaonaje? Nitamuuliza. Najuanga vikwazo wenye wako hapa. Nikiwa mmoja, vikwazo wengine wanakuwaka nyuma yangu. Haleluya. Kwa hiyo unamuomba msamaha, mwambie tu naomba msamaha. Kuna wakati mwingine mimi hata nikiomba msamaha nikwambie naomba msamaha. Unafanya vitu kwa sababu utaomba msamaha. Mimi nimeshaomba msamaha, mwaka upende usipende, nimefanya nini? Huyo mume akusamea asikusamea, huyo mke akusamea asikusamea, umefanya nini? Bebesha hiyo mizigo yake akwende huko. Najifanya hapa na hata Yesu alikuja kusamehe dhambi. Sasa wewe unamuomba msamaha anekholeti msamaha yenye injoko ile hoyoha mwitara. Mwambie naomba msamaha mume wangu. Siku Mwenzako. Ni vigumu kusamehe, maana mtu anaonanga nimeisha fashion. Unachukua kioo unaweka hapo, unatoa nguo unavaa baika na unachukua, ni dhalimu huyu mtu hawezi niletea. Anafikiria hata amenimaliza. Mtu alisema matiti, huyo mtu alimaliza, angalia hata matiti hakuna. Hata hakuna. Hakuna, alimaliza. Mimi ndio nitaenda kwa nani? Yeye tu, kwa sababu yeye ndio amemaliza. Yaani Bwana asifiwe. Yeye amemaliza kila kitu, hakuna. Hata kujua yeye pengine hakuli vizuri, pengine hiyo ndio afya yake. Haleluya. Kwa hivyo unapoomba msamaha, omba msamaha na kuacha kuwa mtu wa kubishana. Huyu mwanamke naamini kama angelikuwa mke wa kubishana, hangelipata muujiza. Maanake alikuwa mke ndio first wife, na ndiye alikuwa mke wa halali wa yule mwanaume, lakini mke wa nyuma anakuja anamfanyia vituko. Bwana yake anampenda mke wake, lakini huyu mwanamke hakuangalia kwamba naweza acha Elikana, naweza nikapendwa na wanaume wengine. Mimi sijawahi zaa, sina dosari, sijui sina nini, sina mtoto atalia nyuma yangu. Huyu mwanamke aliweza kwenda kutafuta Mungu kibinafsi. Wanawake na wanaume, tutafute Mungu kibinafsi. Kuna masuala mengine nimekuambia, lazima wewe uende kwa Mungu peke yako, uwasiliane na Bwana, umwambie Mungu, nimekuja vile nilivyo ulivyoniita, na kama vile nitakavyokuja mbele ya kiti chako cha rehema. Yesu, ninaomba kutana na mahitaji yangu, kutana na haja zangu, kutana na maisha yangu, kutana nami Bwana, hili siliwezi nikiwa peke yangu. Haleluya. Huyu mwanamke hakutafuta kikwazo kwa bwana yake ndiye aende maombi. Hana aliondoka mos mos, pole pole. Wacha kutafuta vikwazo ndio kuja maombi. Wacha kujikwaruza kwa watu ndio unataka kwenda maombi. Tafuta kuwa na amani. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Penda kuwa mtu wa amani na watu. Njoo mtafute Mungu kwa haja zako. Wacha kutafuta vikwazo kwa watu. Kuna watu wamekukwaza, kuna watu wamekukwaruza. Lazima hao watu waache. Penina aliachwa nyumbani, lakini naamini maombi yenye Hana anaomba hapa hakutaji Penina. Alikuwa kama alikuwa amemtaja Penina, alikuwa ameenda kumfungua Penina kwenye madhabahu. Anaambia Mungu, namwachia mwenzangu, namsamehe yote amenifanyia na watoto wake, namsamehe Penina. Mungu angalau unikumbuke hata na mimi. Hajachokozana nyumbani, ameondoka. Nenda maombi. Toka nyumbani hata siku ya Jumapili, wacha kutafutana vikwazo. Unakuja maombi, unafunga ibada, unafunga waimbaji, unafunga waombezi. Watu wanakuja wako fasting, wewe umekwaruzana, unakuja fasting na unajua hauko sawa. Mungu hatajibu maombi ya watu ambao ni magaidi. Mungu atajibu maombi ambao watu wanakuja wakiwa watu ambao ni wanyofu, watu ambao ni waadilifu, watu ambao wako tayari na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tengeneza mambo yako. Kuna vitu vingine tunaweza ombea miaka nenda rudi visije vikatendeka, lakini tengeneza mambo yako. Penda kuwa mtu wa kupatanisha kuanzia nyumbani. Ukiwa hapa, kama mtu mwenzako anatafuta kupatanishwa na wewe, patanika na yeye. Msaidie kwa ile udhaifu yake iwe nguvu yake, ataleta miujiza. Pana mwenzako anakusongea na wewe unaendelea kuenda mbali. Wewe unaendelea sasa, ndio sasa wewe unaendelea kunenepa hapa, unasema wewe hauwezi samehe mtu, huwezi muachilia, hauwezi shikamana na mwenzako. Pengine hiyo udhaifu wake ukiondoka tu, kuna mahali unataka kuenda, na hiyo udhaifu ndio inawafungia, inafanya mnakaa mahali penye mko. Ukimsaidia kupatana na yeye na umsaidie na yeye asaidike kutoka, hiyo udhaifu ndio itazalisha hapo mahali ndio kuna kitu, hapo ndio mahali kuna kitu. Utasa wa Hana, hapo ndio kulikuwa na nabii Samueli, hapo kwa unabii kwa utasa wa Hana, hapo ndio kulikuwa na Samueli mwenye Lazima ukae chini, utachora plan, sijui utafute fundi, sijui ufanye nini, uende uchapishe, uweke rubber stamp nini. Kuna mtu hapo ukitaka kujenga, utaenda ukate miti, utafute fito, utafute msumari, utafute fundi, watu wa kuboma. Hiyo ni process. Ukitaka mtoto lazima utakaa chini. Mungu ana wakati. Tutamuona Hana baada ya maombi alifanya nini? Na sio leo. Mungu awabariki sana.